Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe pale nyumbani. Hii ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwetu, na ili tukaweze kushangilia na kufurahia, maana ni siku ambayo ameifanya kwetu. Ni Jumapili ya muhimu sana kwetu, na tuna kila sababu ya kumwambia Bwana ni asanti. Tuombe tunapoanza ibada zetu. Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na uweza wako. Tunakukaribisha katika ibada yetu Bwana, tunapoanza ukaweze kutembea na kuenenda pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba tukisema amen. Haleluya. Tunapoingia katika kipindi cha sifa na kuabudu, neno la Mungu linasema ya kwamba na kila pumzi iliyo hai imsifu Bwana. Hivyo wewe una uhai asubuhi ya leo, yatupasa tumsifu Bwana na tumshangilie kwa sababu ana nguvu na hata anauweza. Tumshangilie Bwana asubuhi ya leo kwa shangwe na vigelegele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Bwana unatupenda, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Mponyaji wetu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Bwana twakuabudu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ngome yetu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Tunakungoja, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Bwana umeinuliwa, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Furaha yetu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, tunakupenda, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Mwanzo tena mwisho, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, tunakuinua, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Oh, Mungu, wewe ni Mungu nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Chezea Bwana kidogo, maana yeye ni Mungu wakati wote. Hata wakati kama huu wa COVID-19, yeye anabaki kuwa Mungu mwaminifu, maana yeye ni jana, leo na hata milele. Haleluya, haleluya. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka we,
Tegemea ya daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
damu yake na sadaka we,
Tegemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama
Mwamba ni salama.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu twasimama we.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Mwabudu Bwana siku ya leo, maana yeye ni mwamba imara. Yeye ni mwamba wetu asubuhi ya leo. Wewe ni mwamba wetu Bwana. Asante maana kwako twasimama. Ndani yako maisha twategemea ndani ya Bwana.
Wewe ni Wewe
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza.
kwako
Wewe ni mwamba wetu asubuhi ya leo. Umekuwa mwema Bwana, twajificha kwako.
kwako kuna uzima, kwako kuna
Wewe ambaye ni mwamba ambao hautingiziki, tunajificha kwako Yesu, katika jina la Yesu.
wewe uzima wa milele. Twanyenyekea
Wewe ni mwamba wa wokovu wetu, twajificha kwako Bwana.
maana kwako usalama, kwako uzima tele. Mungu wa mbinguni, tunakuabudu, tunakutukuza Yesu.
We hide in you, the rock of ages in our life. Tunajificha kwako Mungu wetu, maana hatuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna kama wewe, wastahili Bwana, wastahili utukufu Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Heshima zote ni zako Mungu wa rehema.
Pokea heshima Bwana, pokea utukufu.
Bwana, tunakuinua Yesu, twanyenyekea kwako, twanyenyekea mbele zako, maana wewe ni mwaminifu.
Wema wako ni wa ajabu, matendo yako Bwana ni ya ajabu. Umeinuliwa Bwana katika kiti chako cha enzi.
Mungu uliyeishi Jehova, tunakuabudu Yesu.
Umeinuliwa Mfalme wa wafalme, umeinuliwa Simba wa Yuda, umeinuliwa wewe usiyeshindwa, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu ya maisha yetu, umeinuliwa juu sana kuliko zinazotuzunguka.
Umeinuliwa asubuhi ya leo, umeinuliwa siku zote, umeinuliwa katika nchi yetu, umeinuliwa katika makanisa zetu, umeinuliwa katika ibada zetu.
Tunakuinua Mfalme, tunakuabudu, tunakupenda.
Bwana, ni wewe tunakuinua, Bwana, ni wewe tunakutukuza.
Hatuna Mungu mwingine kama wewe, wa kumwabudu ni wewe tu Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu wa mbinguni, Mungu usiyeshindwa Bwana, ni nani kama wewe? Tunakuabudu Yesu, tunakutukuza Mungu wa mbinguni, jina lako liabudiwe.
Katika kiti chako cha enzi umeinuliwa Bwana.
Wewe umeinuliwa zaidi ya yote, hakuna kama wewe. Tunakuenzi, tunakuabudu. We worship you Jesus. Ni nani kama wewe? Wastahili Bwana, wastahili utukufu na heshima zote ni zako.
We honor you, Jesus.
Ewe Bwana, Bwana umeinuliwa
Umeinuliwa Tunakuabudu Yesu. Oh,
katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Bwana,
Umeinuliwa
umeinuliwa
katika kiti chako cha enzi.
katika kiti chako. Wewe Bwana,
Bwana umeinuliwa
umeinuliwa
katika kiti chako
Wote ni zako wewe ambaye umeinuliwa sana. Utukufu wote ni wako wewe ambaye umeinuliwa. Twakuabudu Bwana, tunakupenda, maana hatuna mwingine wa kumuinua. Tusipokuinua wewe Bwana, tutamuinua nani? Na ndiposa Bwana umetupa uwezo wa kukuinua asubuhi ya leo katika ibada yetu. Bwana, tunakuinua wewe tu ndiwe Bwana wa maisha yetu. Umeinuliwa Mungu wetu, umeinuliwa Mfalme wa wafalme, umeinuliwa Simba wa Yuda, umeinuliwa Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana na uabudiwe, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Uheshimiwe Mfalme mwema, uabudiwe Baba yetu, upewe utukufu Bwana, maana umeinuliwa. In the name of Jesus, you are highly lifted up, O God.
Ni wewe umeinuliwa, ni wewe umetukuka Jehova, ni wewe umetukuka siku zote.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Nakuabudu Bwana, hakuna kama wewe.
Umeinuliwa katika enzi yako,
Umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako,
Umeinuliwa katika enzi yako.
Bwana, umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mungu mtakatifu, umeinuliwa,
Umeinuliwa katika enzi yako.
tunakupenda, umeinuliwa.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Bwana, tunakuinua siku ya leo,
Umeinuliwa katika enzi yako.
tunakupenda, umeinuliwa.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Yahweh,
Wewe ni Mungu.
Yahweh,
Wewe ni Bwana.
Yahweh,
Wewe ni Mungu.
Yahweh, mwanzo tena mwisho,
Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu.
hakuna kama wewe,
Wewe ni Bwana.
haufananishwi.
Wewe ni Mungu.
Oh Bwana, mwanzo tena mwisho,
Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu.
Yahweh,
Wewe ni Bwana.
Yahweh, Yahweh,
Wewe ni Mungu.
Yahweh,
Wewe ni Bwana.
oh Yahweh, Yahweh,
Wewe ni Mungu.
Yahweh.
Wewe ni Bwana.
Katika jina la Yesu tunaomba tukisema amen. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, tunakuabudu Bwana.
Wapendwa, mkiwa nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unatuona ukiwa sebuleni mwako, yawezekana uko safarini. Ni fursa nyingine ambayo Mungu wetu ametuwezesha kuwa katika mahali hapa tukaweze kusikia yale ambayo ametuandalia. Neno lake lasema ya kwamba kila andiko lina pumzi ya Mungu na lina uwezo wa kufundisha, kukanya na hata kutia nguvu. Na hivyo yawezekana unataka kutiwa nguvu, ni nafasi yako. Yawezekana unataka kuinuliwa, ni nafasi yako. Tunapokaribisha neno la Mungu tukiletewa na mchungaji wetu Joseph Arunga katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, thank you Jesus.
This morning we are grateful
Asubuhi ya leo tuna furaha
to have another time to share the word of God.
kuwa na nafasi nyingine ya kushiriki neno la Mungu.
I'm called Joseph Arunga,
Jina ya mchungaji ni Joseph Arunga
and our interpreter is Pastor Charles Kahonu.
na mimi naitwa mchungaji Charles Kahonu.
We would like to appreciate each one of you
Tunashukuru kila mmoja wenu
for taking time to watch this message.
kwa ajili ya kuchukua nafasi yako kutazama ujumbe huu.
We also appreciate our senior pastor, Pastor John Nganga,
Pia tunamshukuru mchungaji wetu Reverend John Ng'ang'a
the other associate pastors, Pastor Charles Kahonu,
na wale wachungaji wengine, mchungaji Kahonu Charles, mchungaji Joel Osogo pia.
Pastor Joel Osogo. We thank every member of our fellowship
Na pia tunashukuru kila mshirika wa ushirika wetu
For standing firm with us
kwa kusimama imara nasi na katika Bwana.
and in the Lord. God bless each one of you.
Mungu abariki kila mmoja wenu.
Today's word, I've given a title of Watch, Be Strong,
Neno letu la leo nimeupa kichwa Kesheni, iweni wenye nguvu, simameni imara.
Be Firm. The text is 1 Corinthians chapter 16, verse 13.
Maandiko tutakayosoma ni kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Pastor Charles will read in Kiswahili.
Na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari.
Yes, Kesheni, watch.
Kesheni.
Even under normal circumstances,
Hata katika hali za kawaida
we have enemies, we have dangers, we have threats, which necessitates that we watch.
tuna maadui, tuna hatari, tuna vitisho ambazo hututahadharisha kuwa waangalifu.
Another word for watching is guarding.
Neno lingine la kuwa waangalifu ni kuwa macho.
So that this scripture is saying, be on guard.
Hivi kwamba maandiko haya yanasema iweni macho, iweni wenye kuangalia.
Be alert. So under normal circumstances, we are alert and we are on our guard.
Na kwa hivyo katika hali za kawaida tunakuwa imara, tunakuwa macho.
But more so when there is real danger.
Na haswa sana wakati kuna hatari.
When there is danger, our guard should be heightened.
Wakati ambapo kuna hatari, umakini wetu wafaa kuenda juu.
We become more watchful.
Tunakuwa waangalifu zaidi.
We become more careful.
Tunakuwa wenye kutazama ama kuwa kutazama zaidi.
We all agree that these times are very unusual times.
Sote tunakubaliana ya kwamba nyakati hizi ni nyakati zisizo za kawaida.
The danger is greater than any other time.
Na hatari iko juu zaidi ya nyakati zingine zote.
In the whole of my life, I have not gone through such a time as this one.
Katika maisha yangu yote sijapitia wakati kama huu.
When a disease has brought such scare as this.
Wakati ambapo maradhi yameleta tishio kubwa kama hili.
Even when HIV was being announced
Hata wakati ambapo ukimwi ulikuwa unatangazwa katika miaka ya 80,
in the 80s, it did not cause so much havoc like this one has done.
haikuleta tishio kama ilivyo sasa katika magonjwa haya.
Therefore, we agree that these are very tough, dangerous times.
Na kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba nyakati hizi ni hatari, nyakati ngumu.
And as the saying goes,
Na kama vile msemo unavyoenenda,
tough times do not last,
nyakati ambazo ni ngumu hazidumu, lakini watu ambao ni wagumu, watu ambao wameimarika hudumu.
but tough people do. Elsewhere it says that when the going gets tough,
Mahali pengine inasema ya kwamba mambo yanapokuwa magumu ni walioimarika tu ndio wanaoendelea.
it is the tough who get going. And that's why we have prepared this message,
Na ndio kwa sababu tumeandaa ujumbe huu
so that it can help us get through these tough times,
ili uweze kutusaidia kuweza kupita nyakati hizi ngumu,
and that we may remain tough and strong,
na kwamba tuweze kubakia imara na wenye nguvu,
and at the end we may become better.
na mwishowe tuweze kuboreka.
How one reacts to tough times
Jinsi ambavyo mtu anakabiliana na nyakati ngumu inatofautiana kwa nyakati hii na nyakati nyingine, na pia inakuwa tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine.
varies from time to time, and it may vary from one person to another. The very things that finishes one
Mambo ambayo yanammaliza mtu
may be the very thing that strengthens another one.
ndiyo mambo yale yale ambayo yanamtia mwingine nguvu.
James chapter 1, verse 2 to 4.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4
It says, consider it pure joy, brothers,
inasema, ihesabuni kuwa furaha ndugu,
when you face various trials and temptations,
wakati ambapo mnakabiliana na majaribu na matatizo,
because you know that the test of your faith will produce perseverance,
kwa sababu mnajua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta uvumilivu,
and perseverance must complete its work
na uvumilivu wenu lazima umalize kazi yake,
so that you may be complete, lacking nothing,
ili tuweze kuimarika, tusije tukapungukiwa na chochote, tukiwa watu ambao wamekomaa.
being fully mature. Therefore, we do not fear tough times.
Na kwa hivyo hatuogopi nyakati ngumu.
We shall go through this one.
Tutapita katika hali hii,
We shall be successful.
tutakuwa wenye ushindi.
And that's why this message is prepared.
Na ndio kwa sababu ujumbe huu umetayarishwa.
What dangers do we face?
Je, tuna hatari gani ambazo zinatukabili?
The greatest danger this time is COVID-19.
Hatari kubwa ya nyakati hizi ni ugonjwa wa COVID-19.
The disease is a threat to our very health
Ugonjwa huu ni tishio katika afya yetu
and therefore to our lives.
na hivyo basi kwa maisha yetu.
And because of that, we have a situation of lockdowns,
Na kwa sababu ya hayo tuna hali ya sehemu kufungwa,
and that means losses of jobs,
na hiyo inamaanisha kwamba kuna kazi ambazo watu wanapoteza, watu wanapoteza mapato,
loss of income, and that means maybe less money to spend.
na hiyo inamaanisha tunakuwa na pesa kidogo za kutumia.
Some people do not even have food.
Wengine wanakosa hata vyakula.
Paying rent is a challenge.
Kulipa kodi ya nyumba inakuwa ni changamoto,
Paying loans is a challenge.
kulipa mikopo inakuwa changamoto.
Life is difficult because of COVID-19.
Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19.
And if we do not watch out,
Na kama hatutakuwa waangalifu,
we may easily become depressed.
tunaweza kushushika mioyo,
We may easily become hopeless.
tunaweza kukosa matumaini,
We may become suicidal.
na pia tunaweza kuanza kuwazia kujikatizia maisha,
Irritability will increase,
na hali ya kuudhika na kuwa wenye machungu inakuwa juu zaidi.
so that one becomes very easily annoyed by very normal things.
Na kwa hivyo watu wanakasirishwa na mambo ya kawaida kwa haraka sana.
Immorality may increase because of this.
Hali ya kukosa nidhamu inainuka kwa sababu ya haya.
And all these are real dangers to our life,
Na mambo haya yote ni hatari katika maisha yetu,
which makes us become more careful,
ambayo inatufanya kuwa waangalifu zaidi, tuwe na wenye kuwa macho zaidi,
more watchful, so that we be on guard even more.
ili tuweze kuwa macho na kukesha hata zaidi.
We find that this time when we are at home,
Tunagundua ya kwamba nyakati hizi tunapokuwa nyumbani,
we have a lot of time in our hands,
tuna muda mrefu sana ambao uko mikononi mwetu,
especially for college students, high school and primary students
hasa kwa wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa shule za upili na hata shule za msingi, ambao hawana kazi na wako nyumbani.
who have no jobs and they are at home. Like it says, an idle mind is the devil's workshop.
Na kama inavyosema ya kwamba mawazo yaliyo tupu ni karakana ya Ibilisi.
If we do not take care,
Na kwa hivyo tusipokuwa waangalifu,
this is a real danger to us,
hii ni hatari kubwa sana kwetu, kiroho,
spiritually, socially,
kimaisha na hata kimwili.
and physically. This is a real dangerous time.
Hii ni hatari kubwa sana.
Because of the foregoing, that is loss of jobs, loss of income,
Na kwa sababu yanayojiri, ukosefu wa kazi, ukosefu wa mapato,
we can easily think
tunaweza kwa haraka sana kufikiria ya kwamba Mungu ametuacha,
that God has left us. God has forsaken us.
Mungu ametutupilia mbali.
And therefore, unbelief can easily set in.
Na kwa hivyo kutoamini kunaweza kuingia kwa haraka,
Apathy, that is laziness,
na uzembe,
carelessness in the things of God,
kutojali katika mambo ya kiungu, kupuuza mambo ya Mungu yanaweza kutukumba.
negligence in the things of God can set in. I remember in Judges chapter 6,
Ninakumbuka katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12,
verse 12, when the Lord appeared to Gideon and he told him, the Lord is with you,
wakati ambapo Bwana alimtokea Gideoni na akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa wa vita.
you mighty man of valor. Gideon said, no.
Gideoni akasema, la,
Oh, my Lord,
e Bwana wangu,
if the Lord is with us, why then has all this happened to us?
kama Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini basi mambo haya yote yametutendekea?
We can easily think that because COVID-19 has happened,
Na tunaweza kufikiria kwa haraka sana ya kwamba kwa sababu COVID-19 imetukia, Bwana hayuko pamoja nasi.
the Lord is not with us. But the Lord assured Gideon,
Lakini Bwana akamhakikishia Gideoni,
in spite of all these things happening,
ijapokuwa mambo haya yote yametendeka, Bwana yuko pamoja nasi.
the Lord is with us. In spite of COVID-19,
Pasipo kujali ugonjwa wa COVID-19
then so many deaths that have happened around the world,
na vifo vingi ambavyo vimetokea ulimwenguni kote,
almost half a million now,
karibu watu nusu milioni,
the Lord is with us.
Bwana yuko pamoja nasi.
And how should we behave
Na je, tunastahili kufanya mambo vipi
so that we can go through this period of COVID-19 successfully?
ili tuweze kupitia kipindi hiki cha COVID-19 kwa ufanisi?
One,
Jambo la kwanza,
we need to be on our guard.
Tunastahili kuwa macho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
1 Corinthians chapter 16 verse 13 has said, be on your guard.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13 imesema kesheni.
How can we be able to be on guard?
Je, tunawezaje kukesha basi?
One way of being on guard is reading the word of God.
Njia moja ya kukesha ni kuweza kulisoma neno la Mungu
And reading the word of God generously.
na kulisoma neno la Mungu kwa wingi.
Colossians chapter 3 verse 16 says, let the word of Christ dwell in you richly.
Wakolosai 3:16 inasema neno la Mungu na lidumu ndani yenu kwa wingi.
Now that we have time on our hands,
Na sasa kwa sababu tuna muda katika mikono yetu,
we should increase the reading of God's word.
lazima tuzidishe jinsi tunavyolisoma neno la Mungu.
The word of God will make us alert.
Neno la Mungu litatufanya kuwa macho,
It will make us spiritually sensitive
itatufanya kuwa makini kiroho,
to be able to discern things spiritually.
ili kuweza kuyatazama na kuyapambanua mambo kiroho.
Therefore, I am asking all believers
Na kwa hivyo nawaomba waumini wote
to decide to read God's word and to meditate on God's word.
kuamua kulisoma na kulitafakari neno la Mungu.
That will make us alert.
Hiyo itatufanya kuwa macho.
It is a decision that you will take.
Haya ni maamuzi ambayo unastahili kuyafanya wewe mwenyewe.
We do so many times postpone
Mara nyingi tunaahirisha mambo, na haswa tunaahirisha kuyafanya mambo ya Mungu.
doing the things of God. But I'm asking that we don't postpone this one.
Lakini ninaomba ya kwamba tusije tukaahirisha kulisoma neno la Mungu.
There are 66 books of the Bible.
Kuna vitabu 66 katika Biblia.
Choose which one you want to begin reading and begin reading chapter by chapter.
Chagua kitabu ambacho utaanza kukisoma na uanze kusoma sura baada ya nyingine,
And read it generously.
na uweze kusoma pasipo kukoma.
Number 2,
Jambo la pili, omba.
pray. Decide to pray.
Amua kuomba.
You may not feel like praying, but decide to pray.
Yawezekana usijisikie kana kwamba unataka kuomba, lakini amua kuomba.
Prayer will keep us close with God.
Maombi yatatufanya kumkaribia Mungu.
And when we are in close touch with God,
Na wakati ambapo tumemkaribia Mungu, tutakuwa waangalifu.
we will be sensitive. We shall be able to be more watchful.
Tutaweza kuwa macho zaidi.
Both reading of the Word of God and prayer
Kusoma neno la Mungu na kuomba
may be difficult at the beginning.
inaweza kuwa ngumu mwanzoni, lakini jinsi ambavyo tunaendelea kufanya zaidi,
But the more we do it, the more it becomes more interesting.
ndivyo inavyokuwa ya kuvutia zaidi,
The more it becomes easy.
na ndivyo inavyokuwa rahisi zaidi,
The more it becomes productive.
ndivyo inavyozalisha zaidi.
Many of us do not begin to read
Wengine wetu hatuanzi kusoma
because we want to be interested first.
kwa sababu tunataka tuvutiwe kwanza kusoma.
We don't pray
Hatuombi
because we want to develop the interest first.
kwa sababu tunatamani kwanza tuwe na hiyo hamu ya kuomba.
Decide first, and then the interest will follow.
Amua kwanza, na kisha kuvutiwa kutafuata.
The Word of God says in Ephesians chapter 6, verse 10,
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso 6:10,
finally, be strong in the Lord
hatimaye ndugu zangu, iweni imara katika Bwana
and in his mighty power.
na katika nguvu za uweza wake.
When we begin to pray and to read the Word of God, the power of God will enable us to continue.
Tunapoanza kuomba na kulisoma neno la Mungu, nguvu za Mungu zitaanza kutushukia.
How will we be successful in this period?
Je, tutakuwaje washindi katika nyakati kama hizi?
1, being watchful by reading God's Word and by prayer.
Jambo la kwanza, kukesha kwa kuomba neno la Mungu, kwa kusoma neno la Mungu na kuomba.
Another way of being successful
Njia nyingine ya kuwa washindi
and remaining in the Lord this time
na kubakia katika Bwana nyakati hizi ni kuwa wenye nguvu.
is being strong. Ephesians chapter 6 verse 10 has told us, finally,
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 imetuambia hatimaye iweni wenye nguvu katika Bwana.
be strong in the Lord. Being strong is a decision one makes.
Kuwa wenye nguvu ni maamuzi ambayo mtu hufanya.
Being courageous is a decision one makes.
Kuwa mshujaa ni maamuzi ambayo mtu anafanya.
Standing firm is a decision one makes.
Kusimama imara ni maamuzi ambayo mtu anafanya, si jambo ambalo mtu anazaliwa nalo.
It is not something one is born with. That's why
Na ndio kwa sababu
The Bible, right from the beginning, encourages us all through to be strong.
Biblia kuanzia mwanzo inatuhimiza yote yote tuwe wenye nguvu.
In Deuteronomy chapter 37, I think verse 8,
Katika Kumbukumbu la Torati 37 mstari wa 8,
Moses told Joshua to be strong and courageous.
Musa anamwambia Yoshua aweze kuwa mwenye nguvu na shujaa.
And in verse 23, that chapter 31, Deuteronomy, he repeats and says, be strong and courageous.
Na katika mstari wa 31 anarudia na kumwambia uwe mwenye nguvu na uwe shujaa.
In Joshua chapter 1, verse 6,
Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6,
the Lord having encouraged Joshua
Bwana akisha kumtia Yoshua nguvu katika mistari inayotangulia
in the foregoing verses, that my servant Moses is dead,
kwamba mtumishi wangu Musa ameaga,
and as I was with Moses, I shall be with you,
na vile nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe,
and that I will be with you wherever you go.
na nitakuwa na wewe popote utakapoenenda.
Verse 6.
Mstari wa 6,
Only be strong and very courageous.
lakini uwe hodari na uwe mwenye nguvu.
Verse 7.
Mstari wa 7,
Be strong and very courageous.
uwe mwenye nguvu na shujaa.
Verse 9.
Mstari wa 9,
Have I not commanded you?
je, sijakuamuru mimi?
Be strong and of good courage.
Uwe mwenye nguvu na uwe na ujasiri.
Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord is with you wherever you go.
Usiogope, bali usitishwe, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe mahali popote unapoenenda.
So being strong
Na kwa hivyo kuwa mwenye nguvu
depends on us.
inategemea sisi wenyewe.
Once we have decided to be strong,
Tunapoamua kuwa wenye nguvu,
now the Lord uses our strength to strengthen us.
Bwana anatumia nguvu zetu kututia nguvu.
And so he says, in his mighty power.
Na hivyo anasema katika nguvu za uweza wake.
Let us decide
Acha tuamue.
that this period of COVID-19, when there is sort of lockdown,
Wakati huu wa COVID-19 ambapo kila mahali kumefungamana, haitatumeza,
will not swallow us, will not fail us.
haitatuangusha,
We will not fall. We will not backslide.
hatutaanguka, hatutarudi nyuma,
We will not be ineffective.
hatutakosa kuzalisha matunda,
But instead, we shall be strong.
lakini badala yake tutakuwa wenye nguvu.
We shall pray.
Tutaomba, tutasoma neno la Mungu, tutakuwa wenye kuzalisha katika imani yetu.
We shall read the word. We shall be effective in our faith. Let us make that decision.
Tufanye maamuzi hayo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
How we respond to challenges,
Jinsi tunavyokabiliana na changamoto,
dangers and threats
hatari na vitisho
varies from one person to another.
ina utofauti mtu mmoja na mwingine.
In 1 Samuel chapter 17,
Katika Samueli wa kwanza sura ya 17,
when Goliath faced Israel,
wakati ambapo Goliathi aliwakabili wana wa Israeli,
the Israelites responded by hiding in caves.
Wanaisraeli walikabiliana na yeye kwa kujificha kwenye mapango.
But David, when David came,
Lakini Daudi alipojitokeza
he trusted in the Lord his God
akamwamini Bwana Mungu wake na akainuka, akajitia moyo, akaamua kupigana na Goliathi na akawa mwenye kuzalisha.
and rose up, strengthened himself, decided to fight Goliath, and he was successful. This period, it is big, yes.
Wakati huu ni wakati mgumu sawa, ni wakati wa hatari ni sawa, lakini jinsi tunavyokabiliana nayo inategemea maamuzi yetu wenyewe.
It is dangerous, yes. But how we respond to it depends on our decision. Let us decide to be strong.
Acha tuamue kuwa wenye nguvu.
There are dangers.
Kuna hatari.
During the time of Corinth, when Paul wrote this letter,
Nyakati za Wakorintho, wakati Paulo anaandika waraka huu, kulikuwa na hatari nyingi
there were dangers from the Roman Empire,
kutokana na serikali ya Kirumi, maadui kutoka ndani mwa kanisa.
enemies from within the church. There were divisions.
Kulikuwa na mgawanyiko, kulikuwa na tabia zisizopendeza kanisani, kulikuwa na mafundisho ya uongo.
There were immoralities in the church. There were false teachings. And it is in this background that Paul tells the Corinthians to stand guard, to be strong, to be courageous, and to stand firm.
Na ni katika msingi huu ndio Paulo anawaandikia na anawaambia, kesheni, simameni Iweni macho, iweni wenye nguvu na mkasimame imara.
And it is also in the face of these challenging times, I'm challenging each and every one of us to stand firm in the Lord.
Na ndio kwa sababu katika nyakati hizi ambazo ni ngumu, ninaleta changamoto kwa kila mmoja wetu kusimama imara katika Bwana.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
mental strength,
nguvu za kimawazo au nguvu za kiroho,
or spiritual strength, spiritual courage,
ujasiri wa kiroho
spiritual firmness
na kuimarika kiroho
will also affect our physical strength.
vitaathiri nguvu zetu za mwili.
Once we have decided to be strong,
Tunapoamua kuwa wenye nguvu,
once we have decided to be firm,
tunapoamua kuwa mashujaa,
God himself will provide the grace.
Mungu mwenyewe atatupa neema,
He'll give us the enablement
atatuwezesha
to stand in the faith, to stand in his name.
kusimama katika imani, kusimama katika jina lake.
Therefore, I conclude by saying, let us all come out of this tough time
Na kwa hivyo namalizia kwa kusema, sote tukaibuke katika nyakati hizi ngumu
being tough ourselves,
tukiwa sisi wenyewe ni watu ambao tumeimarika, tukiwa watu wametayarika, tukiwa watu waliotayarika na watu wenye ujasiri na uzoefu kuweza kumtumikia Bwana vizuri zaidi.
being seasoned, more prepared, more experienced to serve the Lord better. This period will not finish us.
Kipindi hiki hakitatumaliza, tutaibuka tukiwa wenye nguvu.
We shall come out strong. The promise of the Lord is that when we go through the waters,
Ahadi za Bwana ni kwamba tutajapopita kwenye maji hayatatubeba,
they shall not take us. And in the fire, the Lord will be with us.
na katika moto Bwana atakuwa pamoja nasi.
We shall come out strong.
Tutaibuka tukiwa washindi.
Decide to be strong.
Amua kuwa mwenye nguvu.
Be on your guard.
Iweni macho,
Be very courageous.
kuwa mwenye ujasiri, na Bwana awe pamoja nawe.
And the Lord be with you. Let us pray.
Tuombe.
Our Father, we thank you that there are no hard times
Baba yetu, tunakushukuru ya kwamba hapana majira yaliyo magumu
that will swallow us.
ambayo yatatumeza.
There are no challenges that will take your presence from us.
Hapana changamoto ambayo itachukua uwepo wako kutoka kwetu.
We thank you for your presence with us.
Tunakushukuru kwa uwepo wako pamoja nasi.
We thank you for your grace that will carry us through every challenge, including the challenge of COVID-19.
Tunakushukuru kwa neema yako, neema itakayotubeba kati ya kila changamoto, hata changamoto ya COVID-19.
We pray for every believer
Tunamwombea kila mwamini ya kwamba kipindi hiki
that this period will bring us out stronger than ever,
kitatuimarisha na kutufanya wenye nguvu,
better servants than ever,
watumishi walio bora zaidi,
prepared to do every good work of God.
walio tayari kufanya kila kazi njema ya Mungu.
Bless your church, O Lord.
Bariki kanisa lako e Bwana.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Amen.
Nitamfuata nje ya lango la mji, nitamfuata, nitamfuata nje ya lango, nikifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba, aliyoibeba Mwana Kondoo, nitamfuata nje ya lango. Ameingia, ameingia mahali patakatifu kwa damu yake, kwa damu yake tuna ukamilifu. Ameingia, ameingia mahali patakatifu kwa damu yake, kwa damu yake tuna ukamilifu. Nitamfuata, nitamfuata nje ya lango aliyefanyika.